Licha ya kuwa mcheshi na mwenye haiba ya tabasamu, dada Justina amekosa furaha yake kwa sasa, hasa anapotafakari tatizo lake pasipokuwa na fedha mfukoni zinazoweza kumsaidia kupata matibabu na kulazimika kuwalilia Watanzania na serikali kumshika mkono katika shida aliyonayo.
Nilianza kama jino linauma, mwisho wa siku lile jino likapona, ndipo pakatokea uvimbe. Nikaenda hospitali ya rufaa ya hapa Kigoma, wakaniambia hili tatizo haliwezekani kwa hapa, wakatuambia turudi nyumbani tutafute pesa, ndipo tutaporudi hospitalini pale watuandikie rufaa ya kwenda Muhimbili. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 ndipo nilipoenda hospitali, na mimi hapa nilipo ni mjamzito. Ni muda mwingine nakuwa na wasiwasi kwa ajili ya mwanangu, maana hali yangu hii yani imekuwa ngumu mpaka kupumua sasa hivi inakuwa ni ngumu sana.
Uchumi duni alionao kwa familia yake, yeye na mmewe Ezra Ngulizila wanalazimika kuomba msaada kwa Watanzania na serikali ili aweze kutibiwa.
Kufanya kazi siwezi, hata kazi za nyumbani zinanishinda, ili kwa ajili ya hili tatizo, na pia tena mimi ni mjamzito. Yani kwangu ni changamoto sana, naombeni mnisaidie. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, Mama Samia, yani yeyote atakayeguswa aweze kunisaidia, maana nina hali mbaya. Ni kazi yangu kubwa nilikuwa naipenda ni ufundi wa nguo. Kutokana na changamoto hii inafika hatua yani mpaka sasa hivi siwezi kufanya chochote, maana nilikuwa na uwezo wa kushona, yani kwa sasa hivi siwezi.
Na hapa Ezra Ngulizila ambaye ni mme wa Justina amesema baada ya kumpeleka mke wake awamu ya kwanza ili kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Maweni, waliambiwa haiwezekani kutokana na tatizo alilonalo, na hivyo wanalazimika kutafuta kiasi cha zaidi ya milioni 5 waweze kwenda mbele zaidi, hasa Muhimbili na Bugando kwa upasuaji zaidi.
Baada ya tatizo kutokea, nikampeleka hospitali Maweni ya hospitali ya rufaa. Akasema hii tatizo kwa hapa hatuwezi, rudi nyumbani ujipange, ukishapata pesa uje tukuandikie rufaa uende Muhimbili au Bugando. Kutokana na hali ya uchumi, ugumu wa maisha, pesa sikuweza kupata. Pesa inayopatikana kwa ajili ya matumizi madogo dogo basi, ila kupata pesa ambayo kuweza kutibu tatizo nikawa nimeshindwa. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, taasisi mbalimbali, viongozi wa nchi, msaada kwa watakayeguswa. Na kwa mawasiliano zaidi, namba ya WhatsApp 0679 75 59 16 au 07 50 87 86 00. Kwa kipindi hichi ambacho tunasubiri ajifungue, maana wataalamu walisema akijifungua ndio inatakiwa huduma ianze moja kwa moja. Kwa kipindi hiki nilikuwa naomba Watanzania wasaidie kukusanya michango ili pindi tu anapojifungua aanze matibabu rasmi. Michango ambayo nishakusanya kwa watu ni shilingi 800,000. Hivyo sasa nilikuwa naomba Watanzania wenzangu waendelee kunisaidia kipindi hiki ambacho tumesubiria ajifungue, ila alipojifungua tu aendelee na huduma, pesa hiyo imeshakamilika, kwa sababu kiwango ambacho niliwaambia ni milioni 5 kwenda juu, sio milioni 5 kushuka. Kwa tatizo bado ni kubwa, peke yangu sitoweza.